Samahani, habari ya saizi. Hapa ndipo anapokaa Pendo? Pendo gani? Aku, kuna binti mmoja mtanashati hivi, mcheshi, familia yao ni nzuri, watu wazuri sana, walikuwa wanaishi mahali hapa miaka kama 15, 16 imepita toka nimeondoka. Sa nimekuja kumuulizia Pendo. Labda ukamuulize mzee yule pale. Basi akaondoka hapo akaenda kumuuliza mzee Ibrahim, maana ni mzee wa siku nyingi na alikuwa na mji wake hapo, ameishi hapo miaka mingi na maisha ya vijana wengi alikuwa anayafahamu. Basi alipofika kwa mzee Ibrahimu akamwamkia kwa bashasha. Mzee Ibrahimu kama kawaida yake akamwitikia akiwa na furaha sana ya kijana, habari nzuri, karibu hivyo, anamwongelesha kana kwamba aliwahi kumuona, kumbe hajawahi kumuona hata siku moja, na hawajakuwa na uhusiano wowote toka miaka hiyo imepita sasa. Baadaye akamuuliza, samahani mzee, ninamuulizia binti mmoja anaitwa Pendo, alikuwa anaishi mahali hapa. Ni rafiki yangu. Ambia ni rafiki yako kivipi? Unaweza ukawa nifafanulie kidogo, ni rafiki yako wa namna gani? Akasema ni rafiki yangu tu, nilikuwa nimemposa hivyo, nikawa nimeenda Ulaya, basi nimekaa huko, mambo mengi yametokea, hata sasa nimerudi, nataka tuendelee na pale tulipoishia. Mzee Ibrahimu akacheka sana, akasema kijana, inawezekana ni wewe. Basi akasema inawezekana ni mimi kivipi? Akasema kuna kijana mmoja alimposa binti yetu hapa, akamwacha akaenda Ulaya, baadaye akaoa huko, maisha yakawa hivyo. Basi binti alipata shida sana hapa, tumejaribu kumshauri na kumsaidia wachungaji hivi na vile, mwisho wa saa Mungu si kama mwanadamu. Baadaye tena Pendo alikuja kuolewa naye, waliondoka, sasa hivi wanaishi Norway, sijui kama unajua kijana. Mara akaanza kulia kulia kulia, akasema mimi nimekosa mimi. Mzee Ibrahim anamwambia umekosa nini? Au ni wewe? Akasema ni mimi mzee wangu ndiye ambaye nilimposa na nilikuwa naishi Ulaya, lakini kuna sababu nyingi zilizonifanya niwe katika mazingira niliyokuwepo, nikamwacha tu hivyo. Mzee Ibrahim akamwambia pole sana. Basi binti yetu sasa hivi hayupo tena hapa Tanzania, anaishi nje na alikuja muda sio mrefu. Unaona ghorofa ile kule, ile imejengwa ina miezi 4 tu imejengwa toka binti aondoke hapa. Alipata kijana mwingine akaolewa. Baada ya muda mfupi walisafiri wakaondoka, na hata sisi tumekuwa tunaona matunda huku mzee Ibrahim anacheka tunaona matunda kwa kweli. Ni kwa sababu ni binti yetu na tunaamini kweli kama ni wewe haukuwa fungu lake, haukuwa fungu lake kabisa. Huyu aliye naye sasa ni fungu lake, maana wanaishi kwa amani, wanakwenda wanarudi, yani wanakwenda, unaweza ukakaa ukastukia wamesharudi tena Tanzania. Basi mzee Ibrahimu akawa anamweleza uzoefu wa vile Pendo ambavyo amekuwa anaenda juu anashuka chini, yani wanasafiri wanarudi, wanasafiri wanarudi kwenye biashara zao na maisha yao nchini huko ambako wamekuwa sasa ndio hapo ameweka sehemu ya makazi yake ya kudumu. Basi kijana akahuzunika sana, akalia sana. Mzee Ibrahim akamwambia ya kwamba machozi hayasaidii kwa sababu si yeye alikukataa, ila wewe mwenyewe sijui uliingiliwa na mambo gani. Kama ni wewe ulikosea sana, na umuombe Mungu wako msamaha kwa sababu uliyoyafanya hayakuwa mambo sahihi. Ulimwacha binti ya watu hivyo na ukafanya vitu tofauti. Sasa hata kama tungekwambia umuombe radhi yeye, hizi haiwezi kusaidia. Muombe Mungu, mae Mungu atakupa tena riziki yako nyingine. Akamwambia mzee, sio kama vipi, mimi hapa nilipo tena siwezi kwenda Ulaya, yalinitokea tena mambo mengine tofauti na vile ambavyo nilifanya, lakini ninajuta, nilikosea mwenyewe, nikaamua kuachana na huyu binti, na sikuachana na huyu tu, lakini niliachana na Mungu pia, nikaamua kuishi maisha mengine ya tofauti ambayo hata Mungu hayapendi. Akiamua kunihukumu anihukumu kwa haki, mimi sistahili. Basi akawa analia hivyo mzee Ibrahimu. Tena ikabidi awe baba kama baba kwa nafasi yake kama mshauri, akaanza kumshauri mpaka kijana akatulia. Akamuuliza, sasa unaishi wapi? Akamweleza, nimerudi, sina muda mrefu sana, ninakaa Magomeni Kagera, na hapo ndipo ninapoishi na wazazi wangu walishafariki muda. Kwa hiyo nilipofika hapa nikajua tumaini langu ni Pendo, na yeye tunaweza tukayapanga tena maisha namna kama ningemkuta, lakini kwa sababu imeshatokea na mzee wangu umeutumia muda wako mwingi kunielezea, kunifanya hata nikatulia hivi, basi na mimi ninashukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na ama hatutaonana basi akija utamwambia ninamsalimia, alafu yeye atajua nina ninamsalimia. Ambia kijana ni wazi yule ambaye alikuposa alafu akaenda Ulaya akafanya mambo mengine tofauti, kwa sababu ni jambo la wazi. Mzee Ibrahim, wewe ni mtu mzima, unaweza ukajua namna ya kumwambia, lakini sio jambo la kuficha. Mzee Ibrahim akasema, kijana, karibu tena, basi upate hata chakula. Lakini yule kijana akakataa, akasema hapana, siwezi kula kwa sasa hivi, ninashukuru sana, ukarimu ulionifanyia ni mzuri sana, na umenifanya kutulia moyo, hata kama sijatulia 100%, lakini angalau nimetulia na kufahamu na kutafakari tena maisha kwa upya. Basi mimi ninakwenda ninafanya kibarua mahali. Anyway, basi mzee Ibrahimu tutaonana. Basi mzee Ibrahimu naye akamwangalia wakati anaondoka, akasikitika sana, lakini baadaye akakaa akasema, si binti yangu aliyekosea, amezoea kumwita binti yake kwa sababu ni amekuwa anaishi kwenye mtaa huo kwa muda mrefu na amezoea ni binti ambaye alikuwa na tabia njema, lakini ibilisi tu alimuingia huyo kijana akafanya mambo mengine, na ndicho kilichomfanya amkose. Na alivyomfanyia mambo hayo, bado Pendo hakufanya jambo lolote baya, aliamua kuishi maisha mazuri, na mwishowe Mungu alimtunuku kile ambacho anastahili. Na hii kwangu ni somo, ni somo, ni somo, ni somo. Na kama somo ni jambo ambalo la kujifunza sana, hasa kwa vijana. Angalia mambo ambayo unayafanya, angalia jicho lako linaangalia umbali gani. Usishawishike na mazingira yoyote, kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Mambo haya mengi yanatokea kwenye mahusiano. Wengine wanagombana, wengine wanapigana, wengine wanadhulumiana, wengine wanafanyiana mambo mengi tofauti tofauti. Lakini anyway, siku zote ni mtu kujifunza kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo. Mungu na akubariki. Karibu tena katika simulizi za maisha ya halisi zinazofuata. Amen.